Leo hii tupo hapa kijiji cha Kigombe, kata ya Kigombe, katika kitongoji cha Gawani, wilaya ya Muheza. Lengo ikiwa ni kuikabidhi RUWASA kisima ambacho bodi ya maji bonde ya Pangani kimekichimba kama sehemu ya kutoa kurejesha ile kitu kiasi kidogo inachopata kwa jamii. Kwa hiyo ni sehemu ya huduma yake kwa jamii. Imechimba kisima hiki ambacho kimekamilika na kina maji ya kutosha, ingawa na chumvi kidogo, na wenzetu tumekubaliana watakifanyia tathmini, waangalie kama kinaweza kutumika sasa kwa ajili ya kuwapelekea huduma ya maji wananchi wa eneo hili. Kwa hiyo kisima hiki ni sehemu ya au kitakuwa kinaongezea huduma ya maji katika eneo hili. Lakini sisi kama bodi ya maji ya bonde la Pangani, kazi yetu kubwa ni kutunza na kutoa vibali kwa ajili ya matumizi ya maji, lakini kutunza vyanzo vya maji. Lakini katika eneo hili kwa kuangalia adha ambayo wananchi hao walikuwa wanaipata, tukaona na hasa pia kwa kuzingatia utashi na maelekezo ya viongozi wetu akiwemo Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Waziri wa Maji, tukaona ni vyema na sisi tutoe mchango wetu kwa jamii kwa kuwachimbia kisima. Kwa hiyo kisima, kwa sababu sio sisi, sio kazi yetu kusambaza maji. Baada ya kuwa tumekichimba, tumeona tuwape wale ambao wamepewa mamlaka ya kisheria ya kusambaza maji katika eneo hili, ambalo kwa eneo hili linasimamiwa na meneja wa RUWASA wa wilaya ya Muheza. Lakini nadhani shukrani nyingi zifikie sana Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa waziri ambao wao waliliona jambo hili hapa na kutuuliza kama kuna jambo lolote tunaweza kufanya kwa ajili ya kusaidia wananchi. Na sisi tuliona jambo hili tunaliweza tukatekeleza.
Kwanza tunaomba tumshukuru kabisa kabisa mkurugenzi kwa kukubali wito la Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa mbunge wa wilaya wa jimbo la Muheza Mwana FA kwa kuja kutuwezesha kuja kutuchimbia kisima hiki. Leo tumekabidhiwa rasmi, pamoja na kwamba kazi ya watu wa bonde sio kuchimba visima, lakini wamejitoa kwa upendo na kwa maelekezo ya serikali wametuchimbia kisima. Sasa sisi kama RUWASA tumekipokea na sasa tunakifikiria sasa namna ya kukiendeleza ili kiweze kutoa huduma kwa wananchi. Eneo hili la Gawani wanapata maji kupitia visima vifupi ambavyo sio salama. Sasa ndugu zetu hao tumewaomba taarifa zote za kisima hiki watupatie ili tuweze kuingiza kwenye mpango wetu wa bajeti wa mwaka huu, mwaka 22/23, kwa ajili sasa ya kuanza maandalizi. Itakapofika mwezi wa 7 basi tuanze kukifanyia kazi ili wananchi waweze kupata huduma. Kwa hiyo nirudie tena kuipongeza serikali, hasa Mheshimiwa Waziri kwa kuendelea kutujali na kuwajali wananchi wa Muheza, na niwaombe wananchi tushirikiane sasa katika hatua za mbeleni ambazo sasa ni za kuendeleza hichi kisima, na baadaye tukishapata maji ya kutosha basi wakitunze ili kiweze kuwa endelevu kwa vizazi hivi vya sasa hivi na vizazi vijavyo.
Viongozi wote ambao wamekuja kushughulikia swala la maji ile, mpaka sasa hivi kwa kweli kisima maji tumeyashapata, lakini mpaka sasa hivi maji ni ya chumvi. Lakini tuna jinsi wanavyoendesha hii kazi, hii shughuli, kwa kweli tunaamini kuwa maji tutayapata na tuna imani tutayapata maji ya baridi.
Mfumo kwa hii maji kero yetu sana, sisi tunatumia visima ambao sio salama, ambao visima vilivyokuwa wazi. Kwa hiyo kero yetu sana tulilia kwa Mheshimiwa mbunge. Tunashukuru mradi huu wa maji ushaanza kufika kwetu, lakini sasa hivi kikasoro kitu kidogo ni kwamba maji ni ya chumvi kama ardhi yetu ilivyokuwa, lakini Mungu akijalia tukipata maji safi tutashukuru zaidi.